Usinifanye mjinga. Kwa hivyo mmekuwa mnaongojea natoka, mnanifanya mtoto, mnafanya mambo yenu. Ona venye huyu msichana malaya wewe. Unavaa hivi kwa nani?
Ni bratangu.
Si si
Leta.
ebu nione hiyo ingine.
Annita Dave, ni nini sasa?
Vitu ulikuwa unaitisha utoe mimba na yeki. Hi guys, welcome back again to my YouTube channel. Here is anikanashow guys, sijasahau bado. So guys, is another day venye tu niliwaambia the following day nitaenda kwa Mama Maxwell na I'm here with this girl, but alinipigia simu akaniambia alifukuzwa. Nikamwambia ni sawa, kesho asubuhi tupatane hapa. And that's why nimempata hapa. And I know najua nimemkalisha juu time yenye alinipigia kiniuliza kwenye niko, nilikuwa bado kwa nyumba, but hebu tumsalimie tuweze kuingia na yeye. Mambo mrembo?
Poa sana.
Ukoaje?
Niko poa. So like
Na ulinipigia simu ukanieleza ati umefukuzwa. Ulilala wapi? Hapo ndivyo swali iko kwanza.
Nilifukuzwa.
Na jina ba jina.
Naitwa Triza. So as my boss alinifukuza, nikaenda kwa beshte yangu fulani nikalala huko.
Best yako a girl.
Ni msichana. Nililala huko, so hadi ndo nimekupigia, nimekaa hapa sana, nimekuongoja.
Pole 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 sana.
Finally ushafika.
Sasa unataka aje sasa? Haswa.
Mimi nataka tu tuende huko. Mimi nguo zangu hadi ziko kwa hadi hizi nguo zenye nimevaa unaona hapa ni za kuomba. Mba beshte yangu.
Ukuweza kuchukua nguo kidogo?
Nilifukuzwa usiku, sasa singelala huko.
Usiku ya saa ngapi guy?
Tuseme saa 6 hivyo.
Saa 6.
Sasa niliona mimi ni msichana siwezi kaa nje peke yangu, so nikaenda kwa beshte yangu kulala huko. So that's all.
Sawa basi. Juu hadi yeye si unaona nilimwambia jana. Nikamwambia kesho niko hapa. I know maybe ako kwa nyumba, maybe hakwenda job. Hebu tuweze kwenda tuone kama atatusikia, ndivyo tujue kwa nini alikufukuza na usiku, si ndio? So guys, stay tuned with me and I'm very very happy kwa kunisupport. So guys, go there, subscribe, like, share and comment. Twendeni pamoja na ninyi guys. And I'm happy, happy girl, eh? So unaniambia alikufukuza usiku.
Alinifukuza usiku. Sasa mi like nilijaribu kumbeg, akaniambia nitoke.
Sasa
Singebishana, mi nilitoka, akanifungia mlango, nguo zangu hadi sikuweza kuchukua. Nikaenda kwa beshte yangu. Kwa ndo nililala, akanisaidia nguo ya kuvaa. Asubuhi nimeenda huko, like sijapata mtu.
Na niulize, ati huku ulikuwa huku?
Nilikuwa nimefika huko asubuhi ndo nikupigie nipate hapa. Saa sijaona kaa kuna mtu, nimeingia sijaona kaa kuna mtu.
Tuteremkia hapa. Naona kuna njia, tuteremkia hapa once. So ati ulikuwa asubuhi. Alafu
Sikupata mtu, nilipata gate imefungwa. Ndo nikakupigia.
Oh, by the way, kuna kageti kako hapa nje. Nimekaona. Ukapata kakiwa kamefungwa. Na huku gonga gonga ufunguliwe maybe.
Nagonga.
Sasa alafu nikuulize, time yenye alikuwa anakufukuza, kuna mahali baba nani Maxwell alikuwa anasema uache kufukuzwa ama tu alikuwa amenyamaza?
Alikuwa anasema niache kufukuzwa. Sa hakuwa na otherwise. Juu mama Max mimi ndo alinifukuza, alinirusha nje, nikatoka, ikabidi tu niende. Alisema siwezi lala huko. Siwezi lala tukiwa wawili huko.
Sawa basi. So guys,
A few moments later.
We. Huh? Oh, guy. Hadi nasahau tumefika. Na kumefungwa. Wamesikia already. Kuna mtu amefungua. Siku hebu nikuepera sikuone. Hebu tuone kama atafungua guys. Tulieni. Sitaki aone huyu msichana before tuingie. Kuna mtu. Aya, mambo.
Poa. Kwaje?
Hutaki kunisalimia?
Hapana Anita.
Guy, hadi salamu una nisalimie?
Hapana, hapana.
Kwa nini?
Huku mtaingia. Hapana Anita. Huyu ni nani? Wewe umekuja huku kufanya nini? Nguo zako za nini? Si ulinunua na pesa zangu? Eh? We. Hebu rudi Anita, hebu rudi na huyu mali imetoka naye hapana.
Please.
Hapana, nimekataa.
Mi nakuomba tu kitu kidogo.
Huyu asiingie.
Si ugoje, si utulie.
Huyu asiingie.
Ako wapi Baba Mark?
Huyu asiingie.
Ama ako job? Ako job?
Babe.
Hey. Wewe ingia, ingia.
Hapana, hapana Anita, hapana.
Please.
Huyu aingie huku, hapana.
Nataka tuongee.
Unajua nitafunga mlango Anita, huku ni kwangu na mimi ndio najua mtu anafaa kuingia.
Kwa hivyo hata mimi niende.
Mimi kama ni wewe unaingia, uingie tuongee.
Kujeni.
Huyu asiingie. Hapana,
Please, kuja kidogo, kuja kidogo, kuja kidogo.
Hapana.
Basi asimame hapo basi, hebu asimame.
Anita. Asiingie kwangu, sijaribu wewe.
Ngoja. Ngoja.
Sasa ni nini mmeniletea hii asubuhi yote?
Aki please.
Ni nini mmeniletea hii asubuhi yote, Anita?
Si unyamaze basi tuongee.
Hapana.
Nyamaza tuongee.
Gani hizi tena?
Baba Mark, mambo?
Poa.
Mimi nataka kitu kimoja. Nataka tuongelee huyu msichana, unaona? So nawaomba please aingie ndivyo kwanza tuongee na yeye na nyinyi. Si ile time wacha kucheka, ni serious by the way.
Juu inakaa funny. Unaniletea nini saa hii asubuhi yote kwangu? Sisi tuko sawa na Baba Mark saa hii. Huyu aende mahali alikuwa.
Hebu sema venye unataka Anita.
Aende mahali alikuwa.
Mimi nataka mtoke kidogo unipee time please, naongee na huyu na msichana, unaona?
Natoka aje kwangu?
Dakika kama tuseme 50.
Wewe ngoja, mimi natoka aje kwangu?
Acha tusikize kwanza, tusikie venye anasema.
Please, si ile siku unaona tuliongea na wewe na Baba Mark na tukasikizana. Sibu kwanza na yeye tuongee kidogo.
Sitaki hiyo malaya ingie huku kwangu.
Fanya hivi.
Hapana.
Please nawaomba.
Sikiza.
Hapana babe.
Tumsikize, simama.
Mimi babe una support huyo fala.
Si ni kuongea,
Simsupport.
Hapana, asiingie kwangu.
si niko, hakuna kitu anafanya kwa nyumba.
Acha tuongee na Anita, tumsikie sawa. Hebu tuende tu kwanza. Tusikie anasema.
Please naomba.
Mimi sijui ni nini mnatakanga nini. Hebu niondokee wewe.
Haya, usimguse.
Hakuna vita.
Aniondokee.
Usimguse. Ngoja tuende. Aje.
Lakini sielewi Anita, kwa nini unafanya hivyo Anita?
Twende.
Please, si nilisema nitakuja tu.
Hatukuwa tumeagree hivyo.
Twende.
Kuongea tu haina shida.
Hapana, hatukuwa tumeagree hivyo Anita. Mimi sijafurahia.
Twende. Acha tuongee. Anita nimekupea dakika 5.
Sawa. Sawa.
Wewe ukae na adabu, huko ni kwangu.
Aki guys, na aki kuku kunauma naga siku zingine. We, unaona venye anakuperekesha. Sasa niko hapa. At least tumeweza kuingia. Sasa tuongee. We, nashindwa hadi nitaanza wapi juu nimestuka ile sijaiona. So uliniambia uko na mimba ya 1 month, si ndio? Alafu ukafukuzwa, ulinipigia simu ukaniambia umefukuzwa usiku, kwanza usiku sana.
Saa 6.
Aya, ilikuwa saa 6.
Eh, ilikuwa saa 6.
We. Sasa unaona? Sasa nataka unielezee venye mlianzana na huyu kijana. Yaani nielezee yako ka story sasa, niko hapa. Hayuko, niko hapa mimi.
Sasa venye nililetwa huku kufanya kazi, tuko ushago, tuko ushago moja na my boss, msichana mwenye aliniandika kazi.
Msichana sasa.
Like aliniambia anataka mfanyikazi wa nyumba juu ya uenda job, ana mtu wa kuangalia mtoto. Mimi nikasema niko sawa, ndakuja. The moment when nilianza kufanya huko kazi, juu masaa mingi, masaa zingine anakuja usiku, bi bwanake, oh my boss anakasirikanga, naonanga tu amekasirika. Namsavia chai, nampelekea maji kwa bafu. Kuna venye alikuwa ananiangalianga na mimi namwangalia juu bado kuna venye nilikuwa nimeanza kupata feelings zake. Like akaniita, tukaanza kuongea hapo sasa ndo tulianzananga. Venye niliajiriwanga kazi wiki ya pili sasa ndo akaanza kuniambia mimi ni msupu, anaweza taka tu date chini ya maji, bibi yake asijue. Mimi nikamwambia iko sawa.
Wewe ukaamua kuifanyia chini ya maji. Umeniambia ati ukilala na Baba Mark ati anakupea thao na mmedate for how long? Naweza taka kujua.
Okay, like tumedate for 3 months na yes, ye unipea do hadi jana alinitumia do akaniambia jana alinitumia do, alinitumia thao saa 6
Jana saa ngapi?
Oh, time yenye ulikuwa umetoka.
Eh, time nilikuwa nimetoka. Niambia nikule nibuy supper.
By the way, kadhao guys.
Sijali, nikule supper. Atanirudisha tu huko. Niambia tu nikae safe na nijiangalie vizuri.
No. Nikuulize kitu moja. Umesifu baba mwaka aje?
Ni huyu hapa. Nimesave tu Baba Max.
Oh, nimeona. Nieleze.
Like sasa vile nimekwambia, tumedate for 3 months. Na hapo ndo nilipata mimba yake. After kufanya hizo vitu zote, Jumia aliniambia bibi yake I'm satisfied.
Na naona mlikuwa mna chat na yeye bado.
Tulikuwa na chat na yeye.
Na mchatangi sana lakini naona bidi calls ziko. Tuendelee.
So like mi aliniambia nikae safe, akanitumia do, nikakula, ndo nikaenda saa kulala kwa beshte yangu. Niambia nisijali, kila kitu itakuwa sawa.
Sawa. Umesema kuna mtu mwingine unachatingi na yeye, hauna mtu mwingine?
Sina.
But mimi naona Haron hapa ameseviwa na love emoji. Naona Haron ameseviwa na love emoji, guys.
Hapana. Hapana. Hiyo leta, hiyo leta.
Hapana.
Annita Dave, sasa Hapana, leta.
Si utulie. Kai mwadhani. Haron ati babe.
Leta hiyo hufai kuona hiyo.
Ati Sade mnapatana. Kai Jesus. Hii itasomeka vizuri leo. Imepotea. Sade mnapatana na ni kama ulikuwa unaitisha pitu akakataa.
Brother yangu, ni brother yangu.
Si hebu.
Leta.
Hebu nione hiyo ingine.
Annita Dave, ni nini sasa?
Pitu ulikuwa unaitisha utoe mimba na lakini yeye anakataa. That means mtoto si wa Baba Mark.
Annita Dave.
Unakuja kuharibu boma yenyewe.
Annita Dave.
Unasema hapa. Si hebu nione. Hadi Sunday mlikuwa mpatane na mkapatana June last Sunday. Naona hizi testing za last Sunday.
Hapana, Annita Dave.
We mtoi
Annita Dave simu.
Si basi sawa, unasema ni brother yako.
Brother yangu.
Sawa, hebu basi tumpigie simu.
Pigie.
Kwa nini unakuja kuharibu boma za wenyewe?
Ni brother yangu.
Sawa, ni brother yako. Sikatai, kaa chini basi tupige simu. He, unanistua. Ulikuwa karibu hadi kutoa mimba na yeye anakuambia nataka mtoto. Pitu ulikuwa unaitisha unasema unatapika. Sawa, hebu tupige tuone kama ni brother yako. Hey guys. We. Si hebu tupige, nimesema.
Hapana, leta simu yangu. Annita Dave, simu yangu.
Sawa.
Annita Dave. Ah, tafadhali tu simu, nipe simu Annita Dave.
Ah, si nimekwambia kenye nimesema.
Leta hiyo simu. Annita Dave.
Ah, ah, kujeni muone. Tunasikia leo.
Annita Dave.
Kujeni muone.
Wewe hebu acha ujinga.
Hello.
Ni nini wewe?
Mambo.
Tulie, simu za nani?
Poa sana.
Wewe ni nani?
Za nani?
Mimi ni Mwas.
Ah, sawa. Ati wewe ni nani?
Ati nani?
Mimi ni boy wa mtu mwenye hiyo simu.
Ati nani?
Mimi ni boyfriend ya mwenye hiyo simu.
Hebu ongea na yeye.
Hello.
Hello.
Babe.
Eh.
Ati babe.
Baba Max kuja.
Babe. Babe, hebu kuja hapa.
Kwaje?
Kuja.
Hello.
Ujinga ulikuwa unanifanyisha.
Hello,
Huyu brother yangu, hello.
Ah, ah, wacha kusema ni
Mambo babe.
Niko poa.
Nini mbaya?
Hakuna shida hapa, niko sawa.
Uko poa?
Eh, niko poa.
Nani, mbona nasikia makelele?
Ah, niko na nini fulani hapa hivi.
Ongea ukweli.
Nini mbaya?
Hebu ongea ukweli.
Nikuulize.
Eh.
Eh, huyu dem ni wako?
Eh, wewe ni demu yangu.
Ah, alafu unajua kona ball?
Eh, kuna ball ndani yangu.
Guy.
Sawa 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 sawa.
Baba Max sikukwambia.
Alafu unasema mimba yangu.
Baba Max sikukwambia. Baba Max.
Ah, unasema ni brother yako lakini amesema
Mimi lalangi.
Oya, anasema ball yangu.
Unaona Anita? Alikuwa ananifanyia madharau ati juu mimba ni yake. Unaona? Si nilikwambia Baba Max.